Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Omar al-Bashir wa Sudan ajiuzuru kufuatia shinikizo la wananchi. Raia wa India waanza mchakato wa uchaguzi mkuu leo hadi Mei 19. Shukrani kuungana nasi kutoka Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Fuatana nami kwa dakika 30 za habari na burudani. Na tunaanza na taarifa basi kwamba waziri wa ulinzi wa Sudan Awad Mohamed Ahmed ametangaza kwamba kiongozi wa muda mrefu Omar El Bashir ameondolewa madarakani na anashikiliwa mahali penye usalama. Kutokana na hali hiyo, ninatangaza hali ya dharura ya miaka 3 na amri ya kutotoka nje kwa usiku kwa mwezi mmoja. Amesema kwamba baraza la mpito linaundwa na litabaki madarakani kwa miaka 2. Tuungane sasa na mwenzangu Abdu Shakur Abud kutoka chumba chetu cha habari kutueleza zaidi nini kinachoendelea hivi sasa.
Duru za kuaminika zimearifu mashirika ya habari ya AP na Reuters kwamba mashauriano yameanza juu ya kuundwa baraza la mpito, lakini hawakutoa habari zaidi. Waandamanaji wamekuwa wakisherekea nje ya makao makuu ya jeshi mjini Khartoum na Majiani mara tu baada ya shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Sudan kutangaza kujiuzulu kwa kiongozi huyo aliyetawala kwa muda wa miaka 30. Kuna ripoti kwamba magari ya kijeshi yakiwa na wanajeshi yamezunguka ikulu ambayo pia ni makao makuu ya jeshi. Utawala wa Al-Bashir umefikia mwisho baada ya maandamano yaliyoanza kufuatia ongezeko la bei la mkate na baadaye bei ghali ya mafuta, chakula na ukosefu wa pesa za kigeni. Waandamanaji wakijitokeza mitaani na kumtaka aondoke madarakani kwa usimamizi mbovu wa uchumi. Waandamanaji wamekuwa wakikita kambi nje ya makao makuu ya jeshi tangu Jumamosi, huku juhudi za awali za maafisa wa polisi kujaribu kuwatawanya zikikosa kufanikiwa baada ya wanajeshi kuwalinda waandamanaji. Wakati maandamano yalipoanza hapo Disemba 19, Bashir alisema waandamanaji walikuwa vibaraka wa mataifa ya magharibi na kwamba maandamano yao yalikuwa sawa na vilio vya vyura, akisisitiza kwamba mabadiliko nchini Sudan yangeweza tu kutekelezwa kwa njia ya kidemokrasia. Al-Bashir alichukua madaraka mwaka 1989 kutokana na mapinduzi yaliyofanywa na chama cha Kiislamu na mara moja kutangaza hali ya dharura kote nchini katika juhudi za kukandamiza upinzani. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Tutaendelea kufuatilia taarifa hii kwa kina zaidi na kukuarifu kadiri tunavyozidi kuipata. Tuelekee huko India ambako wapiga kura wa India leo wanachagua maelfu ya wabunge katika uchaguzi mkuu nchini humo ambao utaamua kama waziri mkuu Narendra Modi anaendelea kubaki madarakani au la. Takriban watu milioni 900 wa India wanapiga kura kuanzia Aprili 11 hadi 19. Katika kampeni zao, wagombea wote wanazungumzia zaidi kuhusu kuendelea kuimarisha demokrasia na uchumi uliodorora wa nchi hiyo. Wachambuzi wa mambo wanasema Modi na chama chake wameshindwa kudhibiti mzozo wa kidini uliogubika nchini humo. Mashine milioni 1.1 za kielektroniki zimepelekwa katika maeneo ya mbali na milima, ikiwemo lile lililoko karibu na mpaka wa China lililo na mpiga kura mmoja tu na kwa mtu mmoja anayeishi peke yake katika hifadhi ya wanyama. Modi mwenye umri wa miaka 68 na chama chake cha BJP alichukua madaraka mwaka 2014, chama cha kwanza nchini humo kushinda kwa wingi tangu wakati wa Rajiv Gandhi mwaka 1984. Zoezi la kupiga kura litakamilika Mei 19 na zitaanza kuhesabiwa Mei 23. Wakati huo huo, kampuni kubwa ya mtandao wa kijamii ya Facebook inasema inachukua hatua kuzuia kusambaa kwa habari za uongo na za chuki na za propaganda za kisiasa kwenye mtandao wake wakati uchaguzi mkuu ukianza hivi leo. Tusikie taarifa hii inayoletwa hapa na Khadija Riami.
Kuanzia picha za kawaida na video mpaka kukariri matamshi ambayo yanaweza kuchochea migawanyiko ya kijamii, habari za uongo maarufu kama fake news na propaganda za chuki kwenye mitandao ya kidijitali zimefikia viwango vya juu. Facebook inasema imetenga maelfu ya wafanyakazi wake kote katika nchi tatu kufuatilia na kukabiliana na habari za uongo kwenye mitandao yake, lakini mara nyingi si kazi rahisi.
One of the things that I've learned through working on
Moja ya mambo ambayo nimejifunza katika kazi hii kuhusu uadilifu wa uchaguzi, huu ni uwanja wa ushindani. Hiyo inamaanisha kwamba sisi siku zote tutaona mabadiliko, siku zote tunaona vitisho vipya vinaibuka. Mfano mmoja wa hili ni kwamba tumeona kwa hakika uwezo wa kuingilia kati sauti na video ambazo zinahusishwa na kipande fulani cha habari. Huo ni mfano wa jambo ambalo tunaliita kuwasilisha habari za kupotosha.
Facebook pia imeshirikiana na wahakiki wa taarifa wa India kama Boom Live kusaidia kupunguza habari za uongo katika mtandao huu. Lakini hakuna uhaba wa propaganda au habari za uongo kwenye mitandao ya kijamii, huku Microsoft ikiripoti mapema mwaka huu ikisema kwamba Wahindi huenda wakakabiliwa na habari za uongo na mambo ya uongo kwenye mitandao. Muuza duka mjini New Delhi, Ram Shankar Rai, anatumia walau saa 2 kwa siku kupitia habari za siasa na video ambazo anazipata kwenye mitandao ya kijamii. Rai anaangalia video kadhaa na picha kwenye WhatsApp kuhusu shambulizi la anga la India nchini Pakistan, ikiwemo picha zinazoelezewa kuwa ni miili ya wanamgambo. Kulikuwa na tatizo moja tu, picha hazikuwa za wanamgambo, lakini watu waliofariki katika tetemeko la ardhi la mwaka 2005 ambalo liliua maelfu ya watu nchini Pakistan. Lakini mtazamaji huyo hakuona kama kulikuwa na hitilafu yoyote katika picha hizo.
हम तो न्यूज़ देखते हैं तो न्यूज़ को तो सत्य ही।
Napoangalia habari, kwa hakika naziona kuwa ni za kweli. Habari ni maarufu nchini India. Vipi nitafikiria kuwa pengine si za kweli?
Wafuatiliaji wanasema wanaelekea katika upigaji kura wameona kila kitu, kuanzia picha zilizobadilishwa na kuchukuliwa na vyombo vingine vya habari mpaka kuwepo na matamshi ya kupotosha ambayo yanachochea migawanyiko ya kijamii, habari za uongo na propaganda za chuki. Inaonekana kama vile watu wanakubaliana na hilo. Watumiaji wa internet India, wengi wao kwa kiasi ni wageni katika tovuti, huenda wakawa na ukosefu wa uelevu wa kufahamu kwamba vile ni vitu tu viko kwenye mitandao, haina maana kuwa habari hiyo ni ya kweli, amesema Ambar Gupta ambaye anaendesha kundi linalojiita Internet Freedom Foundation.
India has clearly not done enough.
Kwa kweli India haijafanya vya kutosha. Kwa pamoja, tume ya uchaguzi haijatoa kanuni na taratibu ambazo zinasukuma viwango vya uwajibikaji ama kwa vyama vya kisiasa au kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na au hata katika mitandao mingine ya kutuma ujumbe wa maandishi kama vile WhatsApp. Vyama vya kisiasa kwa upande wao havijakuwa wazi, havijashughulikia suala la maadili na vimekiuka mfumo wa utendaji.
Facebook imetangaza hatua kadhaa mwezi uliopita, kuanzia akaunti za uongo kuajiri taasisi ambazo zitahakiki habari kwa ajili ya uchaguzi. WhatsApp nayo imeanzisha kitengo cha msaada kuhusu kuhakiki habari na kuwashawishi watumiaji kuondoa matatizo na kupata ufafanuzi. Pia imeanza kusambaza tena video za zamani za matangazo kuwasihi watu kushirikiana furaha na sio uvumi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mwanzilishi wa kampuni ya WikiLeaks Julian Assange amekamatwa na maafisa wa Uingereza baada ya kualikwa katika ubalozi wa Ecuador alipokuwa amejificha tangu mwaka 2012. Polisi wanasema wamemkamata Assange baada ya kualikwa katika ubalozi huo na balozi wa Ecuador baada ya serikali ya Ecuador kufutilia mbali ombi lake la kutaka apewe hifadhi. Assange alikimbilia na kujificha katika ubalozi wa Ecuador mjini London mwaka 2012 ili kukwepa kurudishwa Sweden alikokuwa anatafutwa na maafisa waliotaka kumhoji kuhusiana na shutuma za unyanyasaji wa kijinsia, mashtaka ambayo yalifutwa, lakini anahofu kwamba huenda akaletwa Marekani ambako maafisa wanachunguza kampuni yake kuvujisha nyaraka za siri za serikali WikiLeaks. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ipo haja ya kutuma wanajeshi zaidi kwenye mpaka wa kusini kwa sababu watu wengi ambao ni hatari wanaendelea kuingia Marekani. Akizungumza San Antonio, Texas, Trump amelaumu serikali za Honduras, Guatemala, El Salvador na Colombia kwa uhamiaji haramu. Amedai kwamba Wademokrat hawasaidii katika kukabiliana na uhamiaji haramu kwa kubadilisha sheria, akiamini kwamba watalipia gharama ghali katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Trump anakabiliana na changamoto ya kuchaguliwa tena madarakani katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao 2020.
Waziri wa fedha wa Marekani Steven Mnuchin amesema wizara hiyo haijafanya uamuzi iwapo itatekeleza matakwa ya Wademokrati ya kutoa historia ya jinsi Rais Trump amekuwa akilipa kodi. Mnuchin amemwandikia mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu maswala ya kodi Richard Snell akisema kwamba hatashauriana na wizara ya sheria kabla ya kuchukua hatua. Jumatano ndiyo ilikuwa siku ya mwisho ya kutolewa stakabadhi hizo. Trump amesema hatatoa stakabadhi hizo, akisema hakuna sheria inamshurutisha kufanya hivyo. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amekubali hatua ya Umoja wa Ulaya kuongeza muda wa mwisho kwa Uingereza kujiondoa umoja huo hadi Oktoba 31, miezi minne zaidi ya muda wa mwisho aliyokuwa ameomba. May amesema kwamba amekubali mapendekezo mapya ya muda wa mwisho aliyopewa baada ya mawaziri wa Umoja wa Ulaya kukubali matakwa yake kufutilia mbali tarehe hiyo iwapo bunge litaidhinisha mpango uliowasilishwa awali wa kujiondoa. Hii ni mara ya tatu Umoja wa Ulaya umeongezea Uingereza muda zaidi wa kujiondoa umoja huo, na baadhi ya maafisa wanasema Umoja wa Ulaya unaendelea kupoteza subra. Na rais wa Venezuela anayekumbwa na matatizo Nicolas Maduro ametangaza mpango ulioafikiwa kati ya serikali yake na shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu pamoja na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa kuingiza msaada wa kibinadamu nchini Venezuela. Venezuela yenye utajiri mkubwa wa mafuta inakumbana na uhaba mkubwa wa chakula, dawa na mahitaji mengine muhimu, huku Maduro akiwa katika mzozo wa madaraka na mwanasiasa wa upinzani ambaye pia ni spika wa bunge la nchi hiyo anayeendelea kupata umaarufu mkubwa Juan Guaido. Maduro amekanusha kwamba Venezuela inakumbana na mgogoro wa kibinadamu na kulaumu vikwazo vya Marekani kuwa chanzo cha matatizo ya kiuchumi.
Shukran kusikiliza taarifa hizo mbalimbali za kiulimwengu kutoka chumba chetu cha habari. Na hivi sasa tutupie jicho huko Libya ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kumaliza ghasia dhidi ya pande zinazohasimiana Libya zikitafuta kudhibiti mji mkuu wa Tripoli. Guterres ametoa wito huo kufuatia ziara yake ya wiki iliyopita ambako alikutana na viongozi wa upinzani na wakimbizi kadhaa katika kituo kinachowahifadhi.
It is very clear for me that we need to restart a serious political dialogue and a serious political negotiation, but it is obvious that that cannot take place without fully stopping.
Ni wazi sana kwangu kwamba tunatakiwa kuanza mjadala wa kisiasa na maridhiano ya kisiasa, lakini ni kweli hilo haliwezi kufanyika kabla ya kumaliza uhasama.
Mapigano nchini Libya yamezuia mipango ya Umoja wa Mataifa kufanya mjadala wa kitaifa Jumapili kwa ajili ya kuleta pamoja pande hizo zinazopingana nchini humo. Shirika la kimataifa linaloshughulikia wakimbizi IOM linasema zaidi ya watu 5,000 wamekoseshwa makazi katika ghasia hizi za karibuni kabisa kutokea. Maafisa wa Umoja wa Mataifa wanahofia kwamba ghasia za Libya zinaweza kuzorotesha eneo lote la Mashariki ya Kati kwa kusababisha wakimbizi wengi wanaotaka kutorokea Ulaya wakitumia njia hatari ya bahari ya Mediterania ambayo inapingwa na wengi. Wanasiasa pia wanasema pia itaharibu uzalishaji wa mafuta na kuruhusu makundi ya kigaidi kama vile Islamic State kutumia fursa ya ghasia hizo kufanya harakati zao. Na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya yuko nchini Mauritius kwa ziara ya siku 4. Katika ziara hiyo, Mauritius imekubali kutoa vikwazo dhidi ya bidhaa za vyakula kutoka Kenya. Baadhi ya bidhaa zilizoruhusiwa ni pamoja na parachichi, karoti na maharagwe. Kwa upande wake, Mauritius inanufaika kwa kufikia soko la Afrika Mashariki kupitia bandari ya Kenya na viwanda vya EPZ. Rais Uhuru Kenyatta ameahidi mwenyeji wake Waziri Mkuu Pravind Jugnauth kuwa wataunganisha bandari za Kenya na Port Louis ya Mauritius. Mataifa hayo pia yatashirikiana katika masuala ya utalii, elimu, utengenezaji nguo na pia masuala ya uchukuzi. Pia watashirikiana katika masuala ya usalama haswa katika bahari ya Hindi ili kuondosha utozaji ushuru mara mbili. Makubaliano haya yanakuja miezi 6 baada ya taifa la Uchina kuondoa vikwazo vya kibidhaa na mboga kutoka huko Kenya. Basi ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ambapo basi habari kubwa hivi leo ni kuhusu Rais wa Sudan kujiuzulu kufuatia shinikizo la waandamanaji. Hayo na mengine mengi, endelea kukaa ukiangalia Duniani Leo, usiondoke kando ya televisheni yako. Tutarejea baadaye kidogo baada ya tangazo hili.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Omar al-Bashir wa Sudan ajiuzuru kufuatia shinikizo la wananchi. Raia wa India waanza mchakato wa uchaguzi mkuu leo hadi Mei 19. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Baada ya muda mfupi pia tutakuwa na habari za burudani. Na shirika la afya duniani WHO limeeleza jana Jumatano kuwa limetoa agizo kwa jopo la wataalamu kuchunguza iwapo maambukizo ya Ebola huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanaweza kuchukuliwa kuwa ni dharura ya kimataifa katika afya ya umma. Aida Isa anasoma ripoti hii.
Kwenye taarifa iliyotolewa na shirika la afya duniani WHO mjini Geneva, Uswisi, jopo hilo ambalo lilikutana mwanzo hapo Oktoba mwaka 2018 ili kujadili suala hili litatoa mapendekezo mapya juu ya jinsi maafisa wa afya duniani wanapaswa kushughulikia maambukizo hayo. Takriban watu 740 wamefariki na wengine takriban zaidi ya 1000 wameambukizwa na ugonjwa huo ambao ulianza Agasti mwaka 2018. Kutangazwa kuwa ugonjwa huo ni kitisho kwa afya ya umma kimataifa kutahamasisha mataifa kuwa na mfumo wa matangazo ambayo yataweka mataifa katika hali ya tahadhari na kusaidia kukusanya na kutoa rasilimali na utafiti. WHO inaeleza kuwa japo ugonjwa huo umedhibitiwa katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri, juhudi zinaendelea kuudhibiti ugonjwa huo katika maeneo ya mijini. Hata hivyo, juhudi hizi zinakabiliwa na changamoto za kiusalama na uwezekano wa kufikiwa kwa maeneo kadhaa na hivyo kusababisha maambukizo ya Ebola kuongezeka katika maeneo hayo. Jopo hilo la WHO linatarajiwa kukutana tena hapo Aprili 12 na uamuzi wake utachapishwa siku hiyo hiyo.
Na kufuatia uamuzi wa Tanzania kuingia katika orodha ya baadhi ya nchi kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki, hatua hiyo imepongezwa na kuonekana kuwa ni sehemu kubwa ya kupiga vita uharibifu wa mazingira. Timu ya wanasheria utetezi wa mazingira kwa vitendo nchini Tanzania, siku chache baada ya serikali nchini humo kupiga marufuku uzalishaji na uingizwaji wa matumizi ya mifuko ya plastiki ya kubebea bidhaa, nayo imejitokeza sasa na kuonyesha msimamo wake. Mwanahabari wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam ana maelezo zaidi.
Kufikia Juni mosi mwaka huu, katazo hili litaanza kufanya kazi. Ni habari njema kwa wadau wa mazingira wakiwemo wanasheria wa utetezi wa mazingira, kwani kilikuwa ni kilio chao cha muda mrefu, lakini sasa shauku yao ni kuona mamlaka za utekelezaji zinasimamia ukomo wa mifuko hii.
Baraza la Usimamizi na Utunzaji wa Mazingira NEMC kuweza kutekeleza hiyo kazi bila kuingiliwa. Na hivyo Wizara ya Viwanda kuhakikisha viwanda vinaacha kazi, halmashauri za jiji, za majiji na za manispaa na miji kuhakikisha kwamba zinazuia hizo shughuli zisifanyike. Kwa hiyo cha msingi ni jinsi gani ambavyo vyombo vyetu vya serikali vimejipanga, na si wananchi. Kama ile tangazo likishatoka, tuna jukumu la kuchukua hatua tukiona kama uzalishaji unaendelea, kuweza kwenda mahakamani au kupiga kelele kwamba fulani na fulani anakiuka sheria ya nchi.
Matumizi ya plastiki ngumu ambazo huweza kukaa muda mrefu zikitumika, lakini uwezekano wa kutumika kuzalisha bidhaa zingine yanaweza kuwa njia nyingine kusaidia kupunguza takataka za plastiki, japo yasipewe kipaumbele sana. Hata hivyo, wakati huu serikali inakwenda kurekebisha kanuni ili agizo hili litekelezwe. Ni vyema utoaji wa elimu kwa wananchi pia ukafanyika ili kurahisisha utekelezwaji wa agizo hilo na kupunguza uzalishaji wa taka za plastiki unaofikia tani bilioni 9 kwa mwaka duniani kote.
Hizo kanuni zinapotungwa lazima vile vile ziwe na adhabu kwa mtu ambaye atakutwa na hiyo mifuko ya plastiki. Lakini kikubwa sana ni elimu. Elimu kwamba serikali na vyombo vyake wajipange vizuri kuweza kutoa elimu ili watu waondokane na hiki kitu. Kwa sababu si vizuri kwenda kuanza kumfunga mtu kwa sababu ya ile mifuko, bali ni kwamba sasa tunaondokana na hivi kitu. Kuna namna watu wajikite katika kuzalisha mifuko au vitu mbalimbali vya kubebea ambavyo ni rafiki kwa mazingira.
Hatua hii Tanzania inaungana na nchi zingine zaidi ya 60 ikiwemo Kenya na Rwanda kuweka marufuku ya mifuko ya plastiki.
Dunia imekuwa ikishuhudia athari za plastiki ambazo kwa sehemu kubwa huishia baharini na kuwa na athari mbaya kwa viumbe hai kama samaki ambao hufa wanapokula plastiki. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na tukurejeshe tena huko Sudan ambapo kabla ya rais wa nchi hiyo kujiuzuru, serikali ilijaribu kuzima maandamano yaliyokuwa yakiendelea. Lakini mchoraji wa michoro aina ya graffiti nchini humo anawaenzi waandamanaji waliouawa katika maandamano hayo. Tusikilize taarifa hii inayosomwa tena hapa na Aida Isa.
Kwenye mitaa ya Khartoum, Asil Diab anachora michoro ya waandamanaji waliouawa walipokuwa wakipambana dhidi ya maafisa wa serikali. Asil anasema sanaa yake inasaidia kuwaunganisha watu.
And once I start painting a martyr in the street,
Tangu nilipoanza kuchora barabarani, watu wanasimama na kuniuliza maswali. Inaniunganisha mimi na familia na inaunganisha familia na umma na uhusiano baina ya kila mmoja anayepita kuona michoro.
Diab ambaye anaishi Qatar alirejea nyumbani Sudan mapema mwaka huu. Alipanga kuungana na maandamano, lakini alibadili fikra hiyo baada ya kusikia kuhusu waandamanaji waliofariki.
I heard a lot of stories about the martyrs, and it was
Nilipowasili hapa nilisikia habari nyingi kuhusu watu wanaouawa. Ilinihuzunisha na ilinibidi nifanye kitu kuhusiana na suala hili.
Hapo ndipo Asil alipoanza kuchora michoro ya watu waliofariki kutokana na maandamano kwenye kuta za mji kama ukumbusho kuwa nao walikuwa wanaishi miongoni mwetu.
حقيقة بالنسبة لي أنا.
Kuhusiana na michoro ambayo Asili amechora, kwangu mimi imefufua ukumbusho wa Abdul Halim kuwa ni shujaa. Kila ninapoona mchoro nahisi kama Abdul Halim bado yuko nasi.
Kazi za Diab zinajumuisha michoro ya watu waliouawa katika mapambano ya awali kama vile kijana wa Adilia Mustafa Musab aliouawa mwaka 2013.
لما الصورة دي اترسمت أنا كنت ما موجودة.
Wakati picha ya mchoro huu inachorwa mimi sikuwepo. Nilipokuja nilishangazwa sana. Kwangu mimi kwa kweli ni ukumbusho unaohuzunisha. Mwili ulinisisimka na nililia sana.
Maandamano dhidi ya serikali yalianza hapo mwezi Disemba dhidi ya ongezeko la bei ya mkate na upungufu wa mafuta. Tangu hapo takriban watu 50 wameuawa. Mmoja wa waanzilishi wa michoro ya kisasa nchini Sudan, Rashid Diab, ambaye hana uhusiano na Asil Diab, anasema kazi za Asil zinawapa nguvu vuguvugu la waandamanaji.
حرية التعبير في العمل التشكيلي مهمة جدا، وهي اللي بتدي.
Uhuru wa kujieleza katika uchoraji ni muhimu sana. Inapatia kitendo cha mapinduzi thamani yake na kukipa nguvu na kuhamasisha hali ya uhuru wa kujieleza na kuwa muhimu, na inabuni nguzo ya kuwepo na mustakabali ulo imara wa ustaarabu.
Na pale Diab anapojiandaa kuondoka Sudan, anaelezea matumaini ya atakaporejea kwa Sudan hakutakuwa tena mahala penye waandamanaji wanaostahili kuenziwa. Aida Isa, Sauti ya America, Washington DC.
Na tukiwa tunaendelea kwenye burudani leo, mashabiki wa rapa maarufu hapa Marekani Nipsey Hussle aliyefariki kwa kupigwa risasi Machi 31 nje ya duka lake la nguo huko Los Angeles wamejumuika pamoja leo kwenye sala maalum ya mazishi iliyofanyika kwenye ukumbi wa Staples Center. Mwenzangu Mkamiti Kibayasi amekuwa akifuatilia tukio hili tangu wakati huo na hivi sasa yupo chumba chetu cha habari. Mkamiti, kwanza hebu tufahamishe ni nini hasa kinachoendelea katika tukio hili?
Maria, ama kwa hakika kwenye ukumbi huu wa Staples Center huko LA, huzuni ikichanganyika na zile furaha zinaendelea, ambapo wenyewe waandaliaji wa tukio hili wanasema a celebration of life ya rapa huyu Nipsey Hussle aliyefariki mwishoni mwa mwezi uliopita, ambapo amezungumziwa kwamba ni mtu aliyekuwa akijishughulisha na shughuli nyingi za jamii katika eneo alilokuwa akiishi la watu Masikini. Amezungumzwa kwa mengi sana, na baada ya shughuli hii mwili wake utaenda kuzikwa katika eneo la Forest Lawn Memorial, ambapo kama nilivyosema wameelezea mambo mengi alikuwa akijishughulisha ya kuhamasisha vijana chipukizi, na hatujapata kusikia kutoka kwa baba yake mzazi nini ambacho mwanaye huyu amekuwa akikifanya na ni lini mara ya mwisho walipata muda wa kukaa chini kuzungumza na mwanaye. Hebu tusikilize kile ambacho ameeleza kupitia VOA.
ተረኸብናሉ ናይ ኣዳም ነይሩ 31st ግን ናይ ኣዳም ሓዉ
Jumamosi, siku moja kabla hajapigwa risasi, tulienda kula chakula cha usiku katika mgahawa na tuliongea kwa masaa 4.
31st birthday ነይሩ። ቀዳም እያ ነይራ።
Tuliongelea kuhusu mambo mbalimbali ya maendeleo na tukasema lazima tuwe makini zaidi.
31st ከዓ ሰንበት እያ። ሕጂ ቀዳም ዲሓን ክንዳቀዲምና ከይድና፣ ዲሓን ክንዳቀዲምና ከይድና ተዘሪብና ንሓንቲ ሰዓት እናሓሰብና ግን 4 ሰዓት ክኸውን ተፈሪሙ ይዕሊልና።
Tuliongea maswala ya usalama na mambo mengine, lakini jambo hili likatokea siku ya pili.
Maria, ama kwa hakika kama ulivyosikia kwamba babake mzazi alikuwa akizungumza naye masuala mengi, si mambo tu ya kijamii, lakini pia hata kwenye masuala ya kisiasa. Kwa mfano huyu mbunge wa California Karen Bass, yeye amekuwa akihamasisha na kuomba kwamba baraza la wawakilishi waweke kitabu maalum cha kuweka rekodi za mwanamuziki huyu na kuelezea kwamba ni jitihada gani alikuwa akizifanya katika jamii aliyoishi. Na kumekuwepo na mambo mengi ya vijana wakieleza kwamba wataendelea kumwenzi jinsi alivyokuwa akiwahamasisha na akitaka kuwavusha watu kutoka katika hatua moja ya umasikini kwenda hatua nyingine. Lakini pia VOA ilipata fursa ya kuzungumza na babake huyo akielezea kwamba wakati tukio hili la mtoto wake kupigwa risasi likitokea, yeye alikuwa wapi.
ኣብ ገዛ እየ ነይረ፣ ምክንያቱ 6 መዓልቲ እየ ዝሰርሕ፣ ግን ሰንበት መብዛሕትኡ ግዜ ሰንበት እየ ዘዕርፍ።
Kwa kawaida huwa nafanya kazi siku 6 kwa wiki na Jumapili huwa siendi kazini, na ndiyo tukio hili lilitokea.
ሕጂ እቶም ሰራሕተኛ ሰንበት ርክብ ኢሎምኒ በቃ ምንታስ ከምኡ ደሎ ኢሎምና ከድና ቁሩብ ግዜ ተስፋ ረኺብና ነርና ተሃሪሙ ጥራይ ክኸውን ተንፈሰ ነይሩ።
Mfanyakazi mmoja alinipigia na kuniambia kilichotokea. Sikuamini kwa kweli na nikakimbia kwenda hospitali. Alikuwa bado anapumua na tukawa na matumaini kuwa atapona, lakini wakatuambia hawezi kupona. Ilituumiza sana.
Ama kwa hakika Mkamiti, ni habari ya kusikitisha kweli kweli, na sijui hata kwenye mitandao ya kijamii wanasema nini, hasa vijana wanaochipukia katika muziki.
Vijana wanaeleza kwamba wataendelea kuenzi kama nilivyosema kitu ambacho Nipsey Hussle aliwaeleza hapo awali wakifanye na jitihada ambazo Nipsey Hussle alikuwa akizifanya kuhakikisha kwamba wanaondoka katika magenge ya uhalifu na kujitafutia ajira za kila siku za kihalali.
Naam, nikushukuru sana Mkamiti kufuatilia taarifa hiyo ambayo hakika kwa hivi leo ndio inafikisha mwisho wa Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe na kusihi sana usikose kuungana nasi tena kesho katika kipindi kingine cha Duniani Leo. Sasa nakutakia usiku mwema.